Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo unaona hapa ni katika uwanja nje tu ya uwanja wa Pele Kigali jijini Rwanda. Juu ni barabara ya kwenda Nyamirambo ja nyuma. Lazima kidogo na rafuzi ya Kirwanda Rwanda. Kama ambavyo jina linatamkwa. Ukiona naenda hii barabara juu ni mtaa wa Nyamirambo ja nyuma, lakini nyuma ukija kidogo hapa ndimo ambapo unaingia katika uwanja ambao unakwenda kutumika katika mchezo wa kuwania kufuzu klabu bingwa barani Afrika kati ya wenyeji Al Merrikh dhidi ya Yanga Sports Club. Na huku juu pia ni barabara ya kwenda mjini. Kama ambavyo unajua uwanja pia upo pembeni hapa kidogo. Na hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda sasa kuonyesha jinsi ambavyo hali ilivyo hapa katika uwanja wa Kigali Pele. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kweli kweli. Historia imeandikwa, haikuwahi kutokea popote mashabiki wengi kiasi hichi kuvuka boda ama kuvuka mpaka kwenda nchi nyingine kwenda kushangilia timu yao. Unaweza ukaona rangi za njano na kijani zilivyotawala hapa nje ya uwanja wa Kigali Pele nchini Rwanda. Ni namna gani ambavyo wamekuja kuiheshimisha timu yao, kuja kuonesha kwamba wao wakiamua wanaweza. Licha ya kwamba msimu uliopita Young Africans pia katika michuano ya kimataifa hususan katika kombe la shirikisho barani Afrika, baadhi ya nchi alikuwa pia akisafiri na mashabiki, hasa katika pia mchezo ule wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika nchini Afrika Kusini. Waliweza kuondoka pia na basi mashabiki, lakini pia kwenda DRC Congo waliweza kuondoka na basi. Na hapa pia wananchi wameweka historia, viongozi, wanachama na mashabiki kwa kuweza kusafiri kwa takriban costa isiyopungua 30 kuja nchini Rwanda kuja kuisapoti timu yao, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kama unavyoona ni mapema sana, na hapo kwa muda huu unavyozungumza yeye ni saa 4 na dakika 6 kwa saa za Kigali. Hapo nyumbani bila shaka itakuwa ni saa 5 na dakika 6 hapo nyumbani Tanzania. Jiji tulivu kweli kweli, nchi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, daktari huyu ambaye anaendelea kuupiga mwingi. Ni saa 5 na kama unavyoona hayo ni magari ambayo yameweza kusafiri kutoka Dar es Salaam, mengine yametoka Mwanza, mengine yametoka Bukoba, mengine yametoka Kigoma. Yote ni kuhakikisha kwamba wanakuja kuunga mkono timu yao kuhakikisha inafanya vizuri katika mchezo huu wa kuwania kufuzu, mchezo wa kwanza ambao matokeo ya jumla baada ya mchezo huu wataenda kucheza mchezo marudiano kule Tanzania, ambao mchezo utachezwa weekend inayofuata, kuhakikisha kwamba nani ambaye ataibuka matokeo ya jumla kwenda katika hatua ya makundi. Young Africans wanatafuta tiketi hii ni takriban miaka isiyopungua 20 hawakuweza kufuzu katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kama unavyoona watani wapo, hii ni jambo la nchi, lakini wenyewe wanakwambia hii ndio burudani ya soka. Kama ambavyo unaona mashabiki, mchezo wa mpira sio uadui, kisha kwamba yote wanaweza kusapotiana. Na leo mnyama pia atakuwa uwanjani kule Zambia dhidi ya Power Dynamo, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10, kuhakikisha kila mmoja anaweza kuhakikisha vyema taifa la Tanzania kuweza kupata matokeo ambayo yatamfanya aweze kukaa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kwenda katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kiukweli wananchi wameiteka Rwanda kwa namna moja ama nyingine, unaweza kuzungumza hivyo. Mashabiki walioko hapa ni wengi sana, wengi mno. Kama ingekuwa ni nyumbani Tanzania unaweza kusema Benjamin Mkapa imefurika, lakini kwa sasa tunazungumza Kigali Pele Stadium imefurika njano na kijani. Hii ni kuonesha kwamba mapenzi yao makubwa ya klabu hii. Na jana rais wa klabu Engineer Hersi Ali aliweza kuzungumza na mashabiki baada tu ya kuwasili, aliweza kuwapa heshima msafara wa jeshi la ardhini baada ya kuwasili tu hapa hapa katika uwanja wa Kigali Pele. Aliweza kukutana nao kwa mara ya kwanza na kuweza kuzungumza nao na kuwaambia right ya kwamba ingekuwa timu haifanyi vizuri basi msingefika hapa, lakini amewashukuru kwa kuonesha kile ambacho wamekionesha kwa kutenga muda wao kukubali kuja kuiunga mkono timu yao kuhakikisha inaweza kupata matokeo ambayo ni chanya kuelekea katika mchezo wa marudiano kabla ya kuweza kuenda kuhakikisha kwamba wanafuzu kwa kishindo katika hatua inayofuata. Lakini akawasisitiza kwa kusema siwezi kuwa rais wa wananchi kama ikatokea nikashindwa kuwalipia kwa wale wote ambao mmesafiri kuja kuisupport timu yenu. Hivyo akaweza kuwaambia wananchi kwamba wote ambao mmewasili hapa Kigali mtaweza kuingia katika mchezo huu bure, yani maanisha kwamba atanunua tiketi zote.
Yeye kama rais wa Yanga. Na moja ya kauli ambayo rais aliweza kuzungumza ni kuhusiana na performance pia za wachezaji, na akasema hatuna shaka wananchi wako imara na kama yeye yupo basi hawawezi kushuka, kila mwaka wataendelea kupanda katika kuhakikisha wanaendelea kuwa bora kila siku. Ikiwa na maana gani? Kama ikitokea mchezaji yoyote, nikinukuu maneno ya president kwamba kama ikatokea mchezaji yoyote akashindwa kuwaridhisha wananchi, basi dirisha dogo la usajili ama Januari lipo wazi. Hii ni maana ya kwamba wananchi wamedhamiria kuhakikisha kwamba wanaitikisa Afrika. Na mwisho akamaliza kwa kusema kwamba timu yao kwa sasa ilipofikia, wao kama Young Africans wapo tayari kucheza na timu yoyote barani Afrika. President bila shaka jana aliibua hisia za watu wengi kwa kile ambacho amekizungumza hapa nchini Rwanda nje ya uwanja wa Kigali Pele. Hii yote kuhakikisha kwamba wananchi wapo katika mikono salama. Huenda ikawa ni mara yangu ya kwanza kumshuhudia rais wa klabu ya Yanga akiweza kuzungumza kwa hisia na mahaba tele mbele ya wapenzi wanachama na mashabiki wa timu hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo naona wananchi wakiwa na furaha mapema kabisa asubuhi. Hawajutii kusafiri safari hii na jeshi la ardhini, hawajutii kuona kwamba wanaishabikia Young Africans kwa kuwa wanaamini wapo katika mikono salama, lakini wanaambiwa alipo Simba na Yanga yupo, hawa ni ndugu. Kwa mbali pia kule unaona mwanadada akiwa na jezi ya Simba, mnyama huyo ambaye leo atakuwa Zambia, akaona isiwe tabu, huenda Rwanda ndio sehemu rafiki wake, amekuja kuenjoy burudani ya soka, lakini pia licha ya kuenjoy pia hawa wanawakilisha taifa la Tanzania katika michuano hii, na nadhani dua na sana ni kuendelea kuwaombea wote, tuone wanafuzu kwenda katika hatua inayofuata ya hatua ya makundi, tuendelee kushuhudia burudani, lakini pia historia iendelee kuandikwa katika soka letu la Tanzania. Young Africans wametangazwa kuwa klabu ya tatu barani Afrika siku si nyingi tu kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia ligi yetu inaendelea kuwa ligi bora barani Afrika. Watu wanaendelea kufuatilia ligi yetu kwa kile ambacho kinaonekana kuwa ni miongoni mwa ligi bora ambazo zinatoa pia wachezaji bora ambao wanaenda kufanya vizuri katika mataifa mengine. Tumeona msimu huu wachezaji kadhaa wametoka akiwemo Fiston Kalala Mayele, mfungaji bora msimu uliopita akigawana kiatu kile na Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa Simba Sports Club raia wa Burundi, kwa kile ambacho walifungana magoli katika msimu wa mwaka 2022 2023. Lakini tumeona pia jana alikutana na viongozi wa Yanga akiwemo rais wa Yanga Engineer Hersi baada ya mazoezi, ambapo Pyramid wao pia watakuwa na mchezo hapa Rwanda kuhakikisha kwamba wanaitafuta tiketi ya kwenda katika hatua inayofuata. Kiukweli hali ilivyo kwa wewe ambaye tufuatilia sasa hivi ambapo nyumbani Tanzania mipaka ya nje ya Tanzania, Kigali hali ni tulivu kabisa, mawingu mawingu kwa mbali, kijua jua bado hakijaanza kuchanganya. Hii inaonyesha kwamba hali inaruhusu kabisa leo hii mbunge kupigwa, leo hii wananchi kuendelea kuonesha kile ambacho wamekuwa wakionyesha katika michezo yao ya mwisho, haswa katika michezo ambayo wamecheza pale nyumbani ligi kuu, lakini katika mchezo wao wa mwisho wa klabu bingwa nyumbani kikanuni ambapo ulichezwa hivyo pale katika uwanja wa Chamazi Complex, aliweza kufa mtu goli 5-1. Na katika miongoni mwa vitu ambavyo wananchi wanategemea siku ya leo, wenyewe wanakuambia wangefurahi zaidi kama safari hii ingeambatana na mkono wa 5G ama 6G ama 6G, kwa kile ambacho wanaamini timu yao kwa sasa inaendelea kuwa miongoni mwa timu bora barani Afrika kwa kuweza kupachika magoli mengi zaidi na performance ile ambayo wamekuwa wakionyesha. Mimi nikusihi tuendelee kuwa nasi hapo ulipo. Asante kwa kuwa nami. Tukutane wakati mwingine tena kwa taarifa zozote ambazo zinatokea huku Rwanda. Tumekuwa tumefika timu hapa kuhakikisha kwamba unajionea kile ambacho unaweza. Bana walembo hao, kabla sijakuaga tuwape kidogo. Unaona walembo mambo hayo bwana. Hiyo ndio Kigali Rwanda. Hapa ni Pele. Huenda yale ambayo ulikuwa unaona katika mitandao, lakini ni wananchi hao wamesafiri, lakini hilo ndio vibe ambayo unaliona hapa. Nikusihi tu endelea kuwa nasi, utaenjoy zaidi, utapata burudani zaidi. Hapo ulipo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuendelea kupata habari tofauti tofauti zinazotokea hapa nchini Rwanda. Kikweli wananchi wanafurahisha, wananchi wanaonesha kabisa ni kwa nini wameamua kuja Rwanda. Lengo lao ni kuhakikisha wanakuja kuiteka Rwanda, wanakuja kuhakikisha. Bana, hiyo ni vibe. Hilo ni vibe kweli kweli na ni furaha kweli kweli kwa wananchi kwa kile ambacho kinaonekana hapa, jinsi gani ambavyo wao naona unasikia anakwambia hatoki mtu. 5. Bana ni 5. Unaona mambo hayo. 5 hizo. Watu
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.